Hii ni kutokea mkoani Tabora ambako wakati hali ya kisiasa nchini ikiendelea kupamba moto hasa kwa Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha ametoa onyo kali kwa baadhi ya wagombea wa kisiasa wanaojaribu kumshawishi kwa pesa ili awasaidie kushinda kura za maoni, na kwamba hakubaliani na jambo hilo kwani ni kinyume cha maadili ya utumishi wa umma, hivyo watu hao wasijisumbue. Amezungumza hayo mbele ya viongozi wa serikali, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wa mkoani Tabora. Amesema jukumu lake kama mkuu wa mkoa wa Tabora ni kuhakikisha serikali ya mkoa huo kuwa uchaguzi unafanyika kwa amani, haki, utulivu na uwazi bila upendeleo wala ushawishi wa aina yoyote. Hii ni sehemu ya video ya mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akizungumza.
Juzi watu wawili, mmoja akaja ofisini kwangu, dadangu namheshimu mno, anakuja anasema nimekuja kujitambulisha, naambia karibu, nimeona nikusalimie, nasema karibu sana, lakini nagombea. Karibu, maana ni haki yako na nashukuru umefika kunisalimia, lakini hasa milioni 5 hii hapa. Sasa ya nini sasa? Siwezi kuja kukusalimia mkuu wa mkoa na mimi nagombea alafu nikakuacha hivi hivi. Nikasema umekuja vizuri lakini umeharibu. Sasa hata nikiichukua, hebu niambie, nachukua alafu ili nifanyeje? Wewe unaongea na mwenyekiti wa mkoa vizuri, katibu wa mkoa, kwa kwenye kamati ya siasa pale, utawashawishi. Nikamwambia bwana, sasa mimi nikuombe dadangu, kwa heshima kabisa na kuheshimu sana, katende matendo mema ya kimungu. Kuna watoto yatima hapa, ungeweza kwenda hata ukatoa sadaka ukamuomba Mwenyezi Mungu akusaidie kwa hilo ulilo nalo jema, lakini sio kuniletea mimi milioni 5, nimevaa tai nimependeza hapa, nikamshawishi mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa. Siwezi kukuitia TAKUKURU kwa heshima yako, naomba uende, mahusiano yabaki hivyo. Mimi nafikiri hayo si hasa utakutana nayo. Mimi si mkuu wa mkoa na wewe si mkuu wa wilaya. Sasa watakuja wanaogombea gombea diwani wanasema mnatujadili kwenye kamati ya siasa na vitu vingine. Na Mheshimiwa Rais juzi katoa maelekezo kwa TAKUKURU, TAKUKURU ipo chini yako, shughulika. Mwingine anakuja baada ya huyo, kesho yake akaja akasema nimekutafuta sana, kila nikija ofisini wanasema haupo. Mimi bwana ni diwani, ndio nimekuja kwanza kukusalimia, lakini la pili nataka unisaidie. Nini? Unisaidie jina langu lirudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, una kazi. Lirudi wapi? Nikigombea unajua majina yale yanarudishwa hapa mkoani ya madiwani. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie, hela yoyote utakayoitaka mimi nipo tayari. Wewe kazi yako hakikisha mimi nitaleta watu hawa wawili na mimi nitakuwa watatu. Yaani hao wawili ndio uhakikishe wanarudishwa, kwa sababu hawana nguvu ya kunishinda. Kwa hiyo mimi nahakikishaje? Yaani wewe nenda kakae na mwenyekiti. Kwanza mwenyekiti tunasikia ni rafiki yako sana. Ukimwambia wewe haya majina niliyotaka mawili yatarudi na la kwangu, hawa naenda kuwapiga asubuhi. Niambia dadangu, naomba niache, usinibebeshe mzigo wa dhambi ambao siuwezi.
Mwenyekiti wa CCM yupo pale, wewe nenda kamueleze haya unayonieleza. Ah, yule mwenyekiti siwezi kumuingia, najua wewe ndio rafiki yako. Nikamwambia na mimi mwenyewe siwezi. Kwa hiyo hasa muangalie mazingira haya, usije ukajikuta unaingia kwenye kitanzi, unabeba mzigo ambao haukuhusu kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikusaidia kwa watu wawili kuwakatalia waziwazi. Kwa nisinge wewe mwenyewe ungeniona mtu wa ajabu, ungenishusha maana kabisa, ungeniondoa. Kwa mambo hayo yapo. Yapo kwa sababu yamenikuta mimi mwenyewe, wala sio mtu mwingine. Lakini na kumkatalia, usigombane naye. Mkatalie ajue hii haiwezekani, na usimpromise kwa sababu huna uwezo huo. Hata kama basi tuseme basi namshawishi mwenyekiti, tunakubaliana. Kikao sio cha mwenyekiti na RC na katibu. Uongo tu. Sasa watu wengine wanataka tu kuibiwa wao wenyewe. Unajua, kwa mfano kama hao walikuwa wanataka kuibiwa tu wenyewe. Unachofanya ni kumtuliza ajue kwanza haiwezekani na hakuna kitu kama hicho. Usiseme ngoja nitaangalia, umeshakosea.